Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Wana wa Mungu na wasalimu hamjambo, naamini ya kwamba nyote mwa heri wa afya. Karibuni, karibuni sana kwenye channel ya Warning of the Last Days. Leo ikiwa ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu tuweze kujifundisha neno lake. Karibuni, karibuni sana, nawakaribisha sana na mfeel free kuuliza swali lolote. Karibuni sana kwenye platform ya Warning of the Last Days. Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuwa na somo la leo. Somo letu rasmi linahusiana na matukio ya nyakati za mwisho. Tumeshuhudia mambo mengi, majanga, vifo visivyokuwa na sababu, magonjwa yasiyotibika, moto imekuwa ikichoma makazi ya watu, vitu kadha wa kadha, mambo ya kutisha yametokea duniani, yaani yamezuka, dunia haijakuwa na amani. Sasa leo ningependa tuweze kuangalia katika maandiko matakatifu mambo hayo yanaashiria nini, na Mungu alikuwa amekusudia nini, na Mungu amesema nini mambo hayo yanapotokea. Maana hatufai kuwa gizani na kila kitu kiko na mwanzo wake na mwisho wake. Sasa wengi wameishiwa na matumaini baada ya mambo kama hayo kutokea. Wengineo hawajui waishi vipi, wengineo hawajui Mungu wao anataka wakae vipi, wengine wameishiwa na matumaini kwa Mungu, wanasema Mungu yuko wapi? Mbona mambo haya yanatokea na Mungu alituumba anatuacha tuhangaike? Mbona Mungu anatuacha tupitie hali kama hii? Basi mpenzi, ungana nami ili tuweze kuangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho kuhusiana na calamities of the last days. Na Mungu awabariki sana. Kabla hatujaanza somo letu, ningependa kukukumbusha ya kwamba na mipango yetu ya Tanzania bado inaendelea. Niliweza kuarifu ya kwamba date zetu zinaendelea kukonfirmiwa, na sasa hivi nafikiri hivi karibuni tutaweza kuwapeni siku ambazo tutakuwa tumepewa ambazo hazitakuwa na pingamizi. Sasa tuendelee kusapoti mkutano huo, tuendelee kusapoti kwa namba hizi hapa, tuendelee kujitoa vikamilifu. Maana watu nilipotangaza watu hawakujitokeza wengi kwenye group, lakini walifika wachache. Sasa hivi ninaposema hatujafikisha hata nusu ya pesa ambazo tulikuwa tunahitaji. Kwa hivyo naomba sana wewe unayenisikiliza na wewe ambaye labda ulikuwa umetoa hapo mwanzo, basi endelea kusimama nami katika mchango wako kwa ajili ya kujitayarisha ili mkutano huo utakapofika tusiwe na kikwazo, shetani asipate nafasi, isiwe ni pesa ambayo itazuia mkutano huo usifanyike. Mungu wa mbinguni akubariki sana utakapokuwa unasimama na sisi katika jambo hilo, na naamini ya kwamba kila mtu ajioji kwa kadri atakavyomtendea Mungu kuhusiana na mkutano huu wa Tanzania. Paulo anasema tufanye kwa hiari wala si kwa kulazimisha. Mibaraka ya Mungu iwe juu yenu kwa wote watakaosimama na mimi. Leo ningependa tuweze kujifundisha kuhusiana na matukio ya siku za mwisho. Kumekuweko, tumeshuhudia mambo makubwa, lakini kabla hatujaanza somo letu, hebu na tuombe. Baba yetu tupendaye, tunakushukuru na kulimidi jina lako. Asante mfalme wa amani, tunakushukuru kwa maana umekuwa nasi, umetulinda. Wengi wameangamia, wengi hawajaweza kuona siku ya leo, ila sisi kuiona ni kwa neema na huruma na uwezo wako. Tunaomba utusamee makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunaendelea kujiweka chini ya mikono yako, uendelee kutuongoza kwa kila jambo na kutulinda katika nyakati hizi za uovu. Simama nasi ninaponena na watoto wako kuhusiana na matukio ya siku za mwisho. Mungu, naomba unitumie kama chombo zaidi ya yote, ukatufahamisha sote neno lako kwa upendo tena kwa uwazi, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Yesu Kristo kiongozi wa maisha yetu na kama mwanzilishi wa imani yetu na atakaye kamilisha imani yetu, anajua ni nini ambacho kinafanyika duniani na anajua mwanzo wake na mwisho wake, na pia hajatuacha gizani, ametufunulia kuhusiana na nyakati ambazo tunazoishi na matukio yanayoendelea kutendeka, yote yanaashiria ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Na Yesu anasema hivi kwenye kitabu ni cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 3. Wakati mmoja wanafunzi wa Yesu Kristo walimwendea wakitaka kujua habari za nyakati za mwisho. Wakamwendea wakamuuliza Yesu, Wakamwambia, mambo hayo yatakuwa lini? Yesu alianza kwa kusema mtu asiwadanganye, maana watatokea wadanganyifu wengi. Kwa hivyo na sisi kipindi hiki cha mwisho lazima tuwe watu macho. Na Yesu alikuwa anazungumza mambo ambayo yalikuwa yanatuhusu sisi. Wewe unaweza fikiria ya kwamba alikuwa ananena kuhusiana na mitume. Hapana. Maneno ya Yesu haikomei kwa mitume peke yake, bali ananena mpaka na kizazi ambacho ni cha mwisho. Habari njema ya Yesu Kristo inahubiriwa kuanzia wakati wa mitume na inazidi kusimama mpaka kipindi cha mwisho. Kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 3, maandiko yanasema hata Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakasema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hivyo wanafunzi walitaka kujua mwisho wa dunia na dalili za kurudi kwake Yesu. Sasa wanafunzi wanapouliza dalili na matukio ambayo yatawafanya wao wajue ya kwamba Kristo ako karibuni, wanauliza kwa niaba yako wewe na mimi leo tunayokaa kipindi cha mwisho. Maana wanafunzi walipouliza matukio hayo, Yesu alipowaambia, aliwaambia chini yake kwenye hiyo kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 12 kuendelea, anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo ujumbe wake ulikuwa unaendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo anapoongea na wanafunzi, anaongea na wanafunzi ambao walikuwa wamesimama kipindi kile na pia wanafunzi ambao wanapatikana kipindi cha mwisho. Anawaambia watakaovumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo wanafunzi walipotaka kujua dalili za kurudi kwa Yesu, Yesu aliwaambia, akawaambia, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Muona Yesu vile anasema? Anasema tutaona vita na matukio, mambo mengi. Kwa hivyo andiko hili limetimia katika kizazi cha mwisho. Andiko hili limejirudia tena katika kizazi cha mwisho. Tunapoangalia ulimwengu wetu wa sasa, vita zinaendelea. Unasikia mara Sudani, mara Kongo, mara Ukraine, mara sasa hivi Israel, vita. Hiyo inamaanisha ya kwamba Yesu Kristo yuko mlangoni. Lakini vita hivi vinavyotokea, watu wengi wako na maoni tofauti tofauti, wako na mawazo tofauti tofauti. Wengine wanasema ni mambo ya kawaida yatapita tu. Wengine wanasema kwani Mungu ako wapi? Mungu uliyetuumba ulituacha tupitie matatizo kama haya. Lakini hawana habari vita hizo ziko na malengo yake. Yaani ni ishara mojawapo yenye nafaa amshe kanisa la Mungu ya kwamba mwisho umekaribia. Yesu anaendelea kusema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Na Yesu anasema kutakuwa na njaa. Sasa hivi tumeshuhudia njaa katika sehemu mbalimbali katika ulimwenguni. Tumeshuhudia vita, lakini Yesu anasema hayo ndiyo mwanzo wa utungu, the beginning of sorrows. Sasa pengine nitaweza kukuwekea baadhi ya video ambavyo vinaonyesha mambo ambayo yanaendelea katika ulimwenguni, migomo, strikes na mambo wa kadha wa kadha ambazo zinaendelea katika ulimwengu huu, ili labda waweze kujua Mungu anataka nini. Na mwisho wa somo hili tutaweza kuelewa Mungu anapoamsha mambo kama hayo anataka tujifundishe nini. Na Yesu amesema ya kwamba kutakuwa na mambo kama hayo, na anasema vizuri itakuwa ni ishara ya kurudi kwangu. Hebu tuangalie baadhi ya video alafu baadaye turudi, alafu tuzidi kuchambua kwa upana. Asante.
Katika jina la Yesu, twaja mbele zako siku ya leo. Mungu, tunaomba msamaha kwa sababu tumeacha wagonjwa wetu kwa hospitali bila madaktari. Baba, tunataka kuleta hii serikali yako ambayo ulichagua wewe mwenyewe. Unajua president, unajua minister, unajua viongozi wote ambao wamekataa kutimiza ile CBA ya madaktari. Mungu Baba.
Drama ensued outside the Teachers Service Commission premises today following a fracas between law enforcement officers and peaceful demonstrations. Following a court ruling on April 17, 2024, the Teachers Service Commission was found to have violated the teachers' right to fair labor practices through illegal implementation of internship posts to teachers who are already qualified and possess teaching certificates and TSC numbers.
Hata mkitukana haturudi shule.
Any teacher who shall report to school in the name of internship shall be deemed to have violated the court ruling by engaging in an illegal activity. Any threats from the TSC administration or from any head teacher should be reported to the national leadership immediately so that legal action can be taken against the perpetrators individually. TSC and the Ministry of Education is at liberty to call the JSS teachers to negotiate the PNP confirmation process in compliance with the court ruling.
In a statement, the interns from the junior secondary schools resolved to down their tools and hold nationwide demonstrations starting on 29th April should TSC fail to comply with the set standards.
We are moving back to court to seek compensation for the time we have slaved and served TSC without a salary.
The interns have further demanded that TSC fully pays their salaries for the period they served and be upgraded to permanent and pensionable terms in accordance with the court ruling.
In our calculations, each JSS teacher, intern teacher, will get not less than 480,000 shillings. We are calling upon the TSC CEO, Dr. Nancy Macharia, kindly, we need our money, compensate us immediately and confirm us.
This comes just a few days before the reopening of schools next week for the second term.
No teacher is going to report to school from 29th going forward. Moguls power! Power! We are not reporting to school. And we are here to launch a mega demo that is going to happen from 29th going forward. We want to address all parents. We want you to know that your students will be in school without no teacher. You will be paying school fees for no reason. Capitation that is going to be sent to schools will have no use.
Nafikiri ya kwamba wameweza kuona migomo ya madaktari, walimu na wengineo. Sasa migomo hiyo wengi wanapojiunganisha nayo na wengine wanaposikiliza kwenye mitandao, hata sasa hivi wanafikiria ya kwamba watu hao wanatetea haki yao, watu hao wanatafuta haki yao. Lakini kile kitu ambacho ningependa kukuambia ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho, na mambo hayo wewe usiangalie tu haki ya madaktari na haki ya walimu, bali pia angalia tukio hilo linamaanisha nini katika pia ulimwengu wa Kikristo ama ulimwengu wa kiroho, vile maandiko yalivyosema. Sasa ningependa tuweze kusoma katika kitabu cha Maranatha MR MAR 182.2. Maandiko yanasema hivi: The trade unions will be one of the agencies that will bring upon the earth a time of trouble such as not been since the world began. Kwa hivyo Roho Nabii inatuonya, inatuambia vizuri na inatuambia ya kwamba matukio haya ya migomo imeitwa trade unions, yani migomo ya wanabiashara, wafanyabiashara, migomo ya wafanyabiashara wanalilia haki yao. Na pia imesema the agencies that will bring upon the earth a time of trouble, pia na mikutano mingine ya migomo ambayo itakayochukua hatua ya kuandamana. Maandiko yanasema italetea dunia wakati mbaya ama wakati mgumu, the time of trouble such as not been since the world begin. Kwa hivyo wewe unapoona matukio kama hayo usifikirie ya kwamba yataweza kutatua yataweza kuokoa, yataweza kuwapatia haki yao. Hapana, bali itakuwa inaongeza shida baada ya shida, taabu baada ya taabu. Maana maandiko yameshasema ya kwamba italeta taabu, trouble ambayo haijawahi kuweko tangu dunia kuumbwa. Angalia mpenzi msikilizaji, angalia, tuendelee verse dot 3 ya hiyo kitabu cha Maranatha 183.3 inasema, in our great cities there will be a binding up in bundles by the confederacies and unions formed. Men will rule other men and demand much of them. The lives of those who refuse to unite with the unions will be in peril. Umeona vile inaendelea kusema? Inasema katika miji yetu yote, katika miji yetu yote mikubwa kutakuwa na kufungamana kwa mafungo na mashirikisho na miunganiko inayoundwa. Wanaume watatawala wanaume. Inasema wanaume watatawala wanaume wengine na kudai haki yao. Maisha ya wale wanaokataa kuungana na miunganiko hii watakuwa hatarini kubwa. Mpenzi msikilizaji, ndio nikakwambia ya kwamba miunganiko hii haileti suluhisho, bali inaleta taabu duniani. Unaona, inasema ya kwamba miunganiko hii italeta taabu kubwa. Quotation ya kwanza ambayo tumesoma. Sasa ya chini imemaliza ikasema wale ambao hawataungana katika miunganiko hii, the trade unions, miunganiko hii, watakuwa katika taabu. Watakuwa katika taabu aje? Maana wataweza kuonwa kama watu ambao hawafai katika jamii. Wataona kama watu hawa hawana nia ya kutetea haki yao. Kwa hivyo watakuwa katika taabu kubwa. Wengine watasalitiwa, wengine hata kuuawa. Na ni vitu ambavyo tumeshuhudia. Unashuhudia mwanabiashara ameuawa, unashuhudia watu wengi wanashindwa kwa nini biashara hii ilifungwa. Tumeshuhudia biashara mingi zikifungwa, masupermarket mengi zimefungwa, lakini ni maandiko yalikuwa yameshatabiri hayo ya kwamba wale ambao watakubaliana na mpango ambao shetani atakuwa ameweka kupitia wanadamu kuhusiana na miunganiko, trade unions, ambazo baadaye zitaweza kujitokeza na kuweza kufanya migomo watakapokuwa wamenyimwa haki yao, maandiko yanasema watakuwa katika taabu kubwa. Sasa niendelea kusema hivi, tunaposoma dot 4 inasema, angalia, kazi ya watu wa Mungu ni kujiandaa kwa matukio yajayo ambayo yataijia hivi karibuni kwa nguvu ya upofu. Katika ulimwengu ukiritimba mkubwa utaundwa, wanadamu wakijifunga pamoja katika miunganiko ambayo itawaweka kwenye mikunjo ya adui. Umeona vile quotation inasema? Inasema sisi kama watu wa Mungu tunafaa tujiandae na kukaa tayari kuona matukio hayo yanapotendeka, na pia tujue ya kwamba miunganiko hiyo itaunganisha watu na itaongozwa, imesema katika nguvu ya upofu. Kwa hivyo wanapoungana, sio nguvu ya Mungu inatokea pale, sio nguvu ya Mungu inavyowaunganisha. Wanapoenda barabarani kwa kufanya demonstration, sio Mungu anaongoza, bali ni nguvu ya upofu, yaani shetani. Hata wao wenyewe hawajui wanafanya nini na hawajui matokeo yao yatakuwaje. Ndio maana wengi wanakufa, wengi walikufa, tulishuhudia katika migomo. Alafu inaendelea inasema, ukiritimba mkubwa utaundwa, wanadamu wakijifunga pamoja katika miunganiko ambayo itawafanya kuwa kwenye mikunjo ya adui. Kumbe wanapojiunganisha kwenye trade unions na kufungamana kwenye hiyo mipango, wanakuwa chini ya adui. Alafu inasema wanaume wachache wataungana ili kufahamu njia zote za kupatikana katika mistari ya biashara. Nimesema wanaume wachache wataungana, watatafuta mbinu za kuweza kufika katika hatua hiyo ili waweze kulinda biashara zao, ili pia waweze kufanya biashara zao. Lakini inasema mwishowe vyama vya ufanyakazi vitaundwa, na wale wanaokataa kujiunga na mahili watakuwa watu waliotiwa halama, maktiwa, wametiwa halama. Yaani ni watu ambao their days zimekuwa numbered katika biashara zao, maana wamekataa kwenda na mfumo. Na shetani anapanga njia hiyo ili aweze kuwanasa watu wengi.
Aweze kuwashika kwenye mfumo wake. Maandiko yamesema watakuwa katika chini ya mikunjo ya adui. Na tunapoelekea huko mbele, wana wa Mungu, labda wewe huwezi elewa, lakini utakuja kunielewa wakati mmoja. Tunaelekea katika ulimwengu wa mfumo mmoja wa biashara mmoja, tukuwe na dini moja na pesa moja na mfalme mmoja. Sasa tunapoelekea hatua hiyo, lazima kuwe na mbinu ambayo lazima shetani aifanye ili kuhakikisha ya kwamba amekusanya pesa ziwe katika mfuko mmoja. Ndio naona leo sako za magari, sako za mapikipiki, sako za wanabiashara, business committee wako pale. Huyo ni shetani amecreate hizo mavikundi ili waweze kukua ndani yake, na wanapofikiria ya kwamba watafikiria ya kwamba wako safe, kumbe wako katika mtego wa adui. Lakini mwishowe itakuwa ni vigumu kujitoa. Aidha uache biashara zako kule na mambo ambayo iko kule, umtetee Mungu, ama uendelee kusimama nao. Maana hiyo ni mtego ambayo shetani ananasa, ili wakati alama ya mnyama itakapokuwa inaenforciwa kwa wanadamu, maandiko yanasema ya kwamba hakutakuwa na mtu ambaye ataweza kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ya yule mnyama. Kwa hivyo ili shetani aweze kucontrol economy, biashara ya wanadamu, lazima atumie mifumo, lazima wakusanye, awaweke katika box moja, ili siku hiyo ikuwe difficult, yani ikuwe ngumu kwao zaidi kuweza kuaccess. Pesa ni zao, lakini ikuwe ni vigumu kuaccess, maana tayari watakuwa wamenyang'anywa, tayari watakuwa chini ya mnyama, chini ya mtawala wa kishetani. Shetani alikuwa na nia ya kutawala ulimwengu na alikuwa na nia ya kuweza kuongoza mwanadamu tangia alipoasi na akatupwa duniani. Sasa na bado hilo wazo lake halijawahi kufa, bado anaendelea kulifanya. Kwa hivyo tunapokaa kwenye kipindi hiki cha mwisho na tunapoangalia mambo kama haya yanapotokea, lazima tufikirie mara mbili. Sasa ili shetani awanase wanadamu wanaokaa duniani, ili azidi kuwashika, ili wakuwe katika mfumo mmoja, maana kuna kitu ambacho kinajulikana kama serikali moja inakuja duniani, dini moja inakuja kuleta duniani, pesa moja inakuja kuleta duniani. Sasa hatuwezi tukafika pale kama shetani hajatengeleza mbinu ya kuweza kuaccess kila kitu ambacho mwanadamu ako nacho. Hatuwezi tukafikia hapo kabla shetani hajakuwa na mbinu kama hiyo. Ndio naona leo katika ulimwengu kuna haki ya binadamu ambayo inatetea maslahi ya wanadamu. Shetani anatumia chombo hicho kujua matatizo ya wanadamu na kujua atawasaidiaje kupitia mashirika kama hayo. Na kuna mashirika mengi. Kwa hivyo kuna mashirika kama ya biashara, business committee, na kuna SACCOS ambazo watu wamejiingiza leo ndani yake. Sasa wanapojiingiza katika ndani ya hizi sacco, wanapojiingiza katika the trade unions, hawajui ya kwamba wanajiingiza mahali ambapo huko mbele itakuwa ni vigumu kujitoa. Ndio nasema somo hili ni somo ambalo ni ngumu na ni somo ambalo watu wengi hawapendi kufundisha na ni somo ambalo litaweza kuwashangaza wengi mwisho wa somo hili. Lakini natoa tahadhari ya kwamba tuweze kusikiliza vyema na tuweze kujiweka makini ili tuweze kujua tutajinasuaje katika mitego ya mwovu, tutajitengaje na mbinu zake. Maana shetani ako na mpango wa kutaka kuja kuabudiwa. Na tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza, aliweza kumpatia mnyama mamlaka yake na akampa kiti. Kiti hicho ambacho mnyama amepewa sio kiti tu kama kiti ya kawaida yenye sio tu kama kiti ya kawaida ambayo wewe unakalia kwako, sio kama hiyo yako, hapana. Ni kiti ambacho lazima kihakikishe ya kwamba kimehakikisha ya kwamba dunia Imeinamia shetani, maana shetani ndiye ameileta hiyo kiti. Kwa hivyo chochote ambacho huyo mnyama atakapokuwa anafanya, mipango yoyote, anamfanyia shetani kazi. Anajulikana kama the spokesman of devil. Sasa leo kwenye ulimwengu wetu tumeshuhudia migomo, tumeshuhudia mambo mengi ya kutisha, lakini mambo hayo yote yako na lengo lake, na kama Biblia na roho ya unabii imetuonya na imetuweka wazi kuhusiana na matukio kama hayo yanayotendeka sasa hivi. Kwa hivyo ningependa tuweze kusoma kwa undani na tukumbushane tu kwa upana, ili tusije tukajipata katika mtego ambayo iko sasa hivi duniani na inaendelea. Maana sasa ili shetani aweze kuwaleta wanadamu wamsujudie mnyama na sanamu yake, maandiko yanasema hakutakuwa na kuuza wala kununua isipokuwa una chapa ya yule mnyama. Kwa hivyo lazima shetani, ili watu wamwabudu mnyama na sanamu yake, lazima ahakikishe ya kwamba amejua kila kitu ambacho uko nacho. Lazima ahakikishe ya kwamba wewe uko na shamba ngapi, uko na pesa ngapi, na unafanya biashara gani. Na ili kudetect, ili kujua, lazima aanzishe kitu ambacho kinajulikana kama miunganiko ya wanabiashara, ili awashike wanabiashara, miunganiko ya kina mama, ili ajue wamama wako na ajenda gani, miunganiko ya kidini, ili ajue katika dini hiyo, dini hizi ambazo ziko ulimwengu, ni nani anayenena kinyume changu. Kwa hivyo mambo haya ni mengi na wengi hawana habari, na inaongozwa na watu ambao wanajulikana kama Jesuit, viongozi ambao wanaongoza biashara za leo duniani na watu hawana habari. Wao ndio wanakopesha watu mapesa, loans. Wao ndio wamenasa wanabiashara wakubwa, na ukikataa kuenenda na mpango wao utaweza kuondolewa katika biashara. Nyinyi hamjaona supermarket mingi zimefungwa? Tuskys iko wapi? Tuskys iko wapi? Biashara mingi, wanabiashara wengi wanatolewa kwenye masoko wakale, maana wale ambao walikataa basi wanatolewa, ama wanataka waungane na wewe, inajulikana kama business committee. Wanataka pia wakuwe sehemu ya biashara zako ili waweze kupitisha ajenda zao. Unapata building moja ama mall moja imejengwa na watu kama 8. Kati ya hao watu 8, watu wawili ni majesusi ambao wao ndio wenye wana control kila kitu. Inajulikana kama business committee, miunganiko ya kibiashara. Sasa watu wa Mungu hawafai kupatikana hapo, my friend. Na wewe kama unanisikiliza, zingatia sana somo hili. Wewe unafaa ufanye biashara yako kivyako ama na ndugu yako wa imani. Ndugu yako wa imani ambaye unamuelewa. Ili huko mbele kitakaponuka, kitakapoharibika, ujue namna ya kujitoa. Lakini wengi wanapojiingiza katika biashara za leo na kuingia katika business committee na masako, Mungu awasaidie sana, maana huko mbele itakuwa ni vigumu kujitoa, na pia watahusishwa kutenda maovu, kutenda maovu. Kwa nini nasema hivyo? Kama tunavyoshuhudia migomo mingi ya leo ya madaktari, ya walimu, usifikirie ya kwamba ni mwalimu wa kawaida, mtu tu wa chini ambao ulisoma naye huko ushago ndiye anayeenda kwa barabara kuanza kugoma pasipo kupushiwa ama kuarenjiwa ama kupewa mipango yote na jamaa mmoja ambaye ni Jesuit katika hawa walimu, ambaye anajua ni nini anataka na wanajua lengo lake, maana kazi yao ni ku create problem alafu baadaye wakuja na solution. Sasa hizi mipango zote, migomo zote, strike, any strike, mambo zozote zinazohusiana na matukio maovu na matukio ya sasa yanaendelea duniani yanalenga kitu kimoja ambacho wengi hawana habari. Wengi hawajui ni nini kinakuja mbele, hawana habari. Wao wako tu kwa barabara wanasema haki yetu, haki yetu, haki yetu, lakini hawana habari nini kinakuja mbele, hawana. Baada ya wewe kusema haki yetu nini, na tangu muanze kuweka sufuria kwa kichwa na kuanza kulia haki yetu, mmeona mabadiliko? Have you seen any change?
Na kama hujaona mabadiliko, si wewe tu kwa akili yako ujue kuna kitu ambacho hakiko sawa na kuna kitu ambacho kinaendelea kuchemshwa na hamuna habari. Sasa kama watu wa Mungu tumeonywa, na ni lengo la shetani na ni lengo la majesusi kuhakikisha ya kwamba kila mwanabiashara ili aweze kufaulu lazima aingie katika umbrella yao, aingie katika business committee, aingie katika sako fulani. Ndio unaona magari zote leo ziko katika sako, na gari lolote ambalo litakuwa katika sako, maandiko yamesema ya kwamba watakuwa katika into peril, watakuwa katika shida kubwa. Maana sasa utapaki wapi gari yako ukitaka ibebe? Kwa mfano sasa hivi hizi magari zote za Githurai, magari zote za kwenda sijui Western wapi, ziko katika sako. Trade unions wameunganika, wanabiashara wakubwa wakubwa wameunganika. Sasa wewe ukinunua kagari kako, kama wewe ni mtu mmoja, unapeleka gari yako pale, unaandikisha kwa sako, inafanya kazi kuwa pale. Sasa wewe ukikataa kuandikisha gari lako lisifanye kazi pale, utakuwa kwa taabu, maana parking utatoa wapi? Utaenda kufanyia wapi biashara yako? Utaenda kufanyia wapi biashara yako? Kwa hivyo hiyo ni mpango mmoja ya shetani ya kunasa biashara ya watu na kujua ni nani ako katika system hii na ni nani hayuko katika system hii. Mungu atusaidie sana tunapoelekea kipindi cha mwisho. Mimi sisemi ya kwamba mtu asifanye biashara. Najua wengine watasikiza hivyo waseme basi ule jamaa amesema watu wasifanye. My friend, mimi natoa onyo na kuelekeza mahali ambapo danger ipo kesho. Sasa ili wewe ukae makini ujue, hata kama uko kwa sako sasa hivi, hata kama uko kwa sako sasa hivi, lazima ujue kuna siku kitanuka. Huwe uko wapi, utajua ya kwamba siku moja utanikumbuka. My friend, utanikumbuka. Utanikumbuka. Na cha ajabu, gari yako ikiwa pale, wao ndio wana control pesa. Yaani hiyo sako kuna sekta ya kucontrol pesa. Na kuna pesa ambayo inapatiwa kiasi na ingine inabaki kwa account. Na hii ni mbinu ya shetani, anaendelea kuwanyakua mikononi mwa watu pesa na hawana habari. Sasa ile siku hiyo sako itakosa kupatia pesa, utaenda wapi? Utaenda wapi? Utakula nini? Kuna mahali tunaelekea, wapenzi wasikilizaji. Imesema katika miunganiko ambayo itawafunga wengi kwenye mikunjo ya adui. Sasa quotation inatuonya, inatuambia wale ambao wanajiunganisha kwa hii vikundi, hizi SACCOs, wataweza kujiweka chini ya adui. Wataweza kujiweka chini ya adui. Kwa hivyo hata katika biashara yao lazima watafanya njia moja ama nyingineo ya kuhakikisha ya kwamba wewe biashara yako inarudi nyuma, hili ushawishike kujiunga na wao. Ndio unaona leo supermarket mingi zimefungwa ambazo hazikukubali kuungana na trade unions, zimepigwa marufuku. Unaona zimetafutiwa masababu, zimetafutiwa vikwazo. Wanabiashara wengi wametafutiwa vikwazo ambao wakukubaliana kushirikiana na trade unions kwenye kizazi chetu. Na mimi sisemi watu wasifanye biashara, wewe fanya biashara yako, lakini ujue mwisho wake itakuwaje, the end of it. Lazima utafakari hilo pia, lazima utafakari. Angalia tunapoendelea, nasema hivi. Kwa hivyo quotation ilikuwa imetangulia imesema ya kwamba miunganiko hii ya biashara itaweza kuleta shida kubwa duniani, itaweza kuleta shida ambayo haijawahi kuwepo. Ndio naona leo wale wanaogoma ni wale ambao kwenye hiyo miunganiko. Unasikia ati chama cha walimu kimeandamana, unasikia chama cha madaktari kimeandamana, chama cha wanabiashara kimeandamana kupinga biashara ya China isifanye biashara yao hapa, wa China waende kwao. Sasa tutasoma katika kitabu cha CL 7.5 na hiyo itaendelea hiyo hiyo. Ndio ilikuwa nimesema hapo, tukasoma quotation ya kwanza ikasema ya kwamba hiyo nini italeta mashida duniani. Hizo trade unions zitaleta mashida duniani. Angalia. Sasa Roho Nabii nasema calamities will continue until the end of probation. Alafu imesema ya kwamba unexpected destruction, yani uharibifu usiotarajiwa utatokea duniani. Uharibifu.
Utatokea duniani, na ukitokea uishi, mnakaa kidogo mnasikia he, Gikomba kumechomeka, mnakaa kidogo mnasikia he, Mombasa kumechomeka, mnakaa kidogo mnasikia ati biashara ya wana biashara imechomeka sijui sehemu fulani. Calamities will continue one after the other. Angalia, alafu niendelee, nasema hivi, chini yake inasema lakini watu wa Mungu wakizingatia maonyo ya Mungu na makanisa ya tubu, warudi katika mpango wa Mungu na miji yao, and their city may be spared for a time. Miji yao itaweza kuokolewa kwa muda. Watafanya aje hao watu? Watamrudiaje Mungu? Kwa hivyo walipoungana kwa hii miunganiko yao, hawakukuwa na muda wa kumtukuza Mungu, hawakukuwa na muda wa kuweza kuangalia neno la Mungu linasema aje. Kwa mfano, kama wewe ni mtu ambaye unaheshimu Mungu, siku ya Sabato inafaa kuwe kwenye Sabato ya Mungu ya ibada. Lakini wakati utakapojiunganisha kwa biashara kama hizi, alafu mkutano wa hiyo business committee itane siku ya Sabato, utafanya aje? Na pia kama umeajiriwa pale, watakuwa na kupangia wewe kuja Sabato ufanye kazi siku hii. Umeona? Kwa hivyo hizi trades zitaleta machafuko, zitaleta ukiukaji wa neno la Mungu. Ndio naona Mungu anasema kama watu hawa watatubu na kurudia Mungu wao, kurudi katika kuishi katika ukweli, God will spare their cities. Mungu ataokoa miji yao. Alafu inasema but if men who have been deceived continue in the same way, lakini nasema wanaume waliodanganyika wakajiunga katika miunganiko hii, watakapoendelea katika njia yao ya uongo na kuendelea kuvunja sheria za Mungu, and presenting falsehood before the people, na kuendelea kuwadanganya watu wa Mungu, inasema Mungu ataendelea kuachilia macalamities, yani ataendelea kuachilia majanga ili waone kana kwamba majanga hayo angalau yanaweza kuwaamsha waone, ni nini tumefanya? Mbona biashara zetu zinachomeka kila mwaka? After 3 months unasikia moto imechoma Gikomba, unasikia gasi imelipuka kule sijui ilikuwa ni wapi, gasi imelipuka kule Embakasi, kidogo kidogo unasikia town kumelipuka na gas pale Ngara. Mungu anaruhusu mambo kama haya angalau waamke katika usingizi wao wa kiroho. Lakini anasema wakikataa kuamka, Mungu ataachilia waangamie. Inaendelea kusema katika CL 8.1 inasema the Lord will not suddenly cast off all transgressors or destroy entire nation, but he will punish cities and places where men have not given themselves up to the position of Satan. Imesema vizuri, imesema Mungu hataweza kuangamiza waovu wote ama wanaovunja sheria zake, transgressors, ama kuharibu taifa lao, lakini atawaadhibu. Atawaadhibu. Anawaadhibu haja kwa kuruhusu biashara zao zichomeke, kwa kuruhusu majanga, earthquakes, magonjwa yasiyo na madawa, yeah? Kwa kuruhusu mambo mabaya yawapate, magonjwa yasiyokuwa na madawa. Angalia. Alafu anasema but he will punish cities and he will punish cities and places where men have given themselves up to the position of satanic agencies. Na pia ataweza kuwa punish pamoja na wale ambao walijiweka chini ya miunganiko ya kishetani, Freemasons, wachawi wamejiunganisha katika uganga. Leo wana biashara wengi ili wafaulu, wanatumia uganga, uchawi, wengine wako katika secret societies ili biashara zao ziweze kufaulu. Sasa Mungu anasema hataangamiza licha ya kuwa cities zitakuwa na waganga wengi na mafreemasons wengi. Mungu hataweza kuangamiza, bali ataweza kuwa punish. He will punish these cities. Alafu baadaye anasema strictly will the cities of the nations be dealt with. Na anasema hivyo ndivyo Mungu atakavyo deal na hiyo miji. Ataruhusu biashara za watu zichomeke, ataruhusu majanga, angalau watu waweze kumkumbuka Mungu wao. Hivyo ndio Mungu atadeal. Kwa hivyo usifikirie ya kwamba wewe utakuwa salama kipindi hiki cha mwisho.
Hautakuwa salama wakati utakapojiunganisha kwa hizi ma trade unions. Usifikirie kwamba utakuwa salama, hapana. Ni heri ujitegemee na ukuwe na sehemu ambayo utafanya biashara ambayo haina kikwazo na Mungu. Kikwazo ambacho shetani atatafuta kikwazo ya kuweza kukushika nacho, hapana. Na watu wa Mungu waendelee kujiandaa kuwa na kabiashara kako ambako utaweza kukamudu, utaweza kukafanya pasipo kusumbuana na mtu. Kabiashara ambako wakati Sunday law itakapokuwa imetangazwa unaweza ukaacha, lakini wakati utakapokuwa kwa committee, business committee, ama wewe ndio chairman, my friend, itakuwa ni taabu na kujitenga itakuwa ni vigumu. Ndio naona watu wa Mungu lazima waanze kujifundisha sasa hivi. Sasa hivi wajizoeshe, na kama utakuwa kwenye hizo sacco, either uwe na maamuzi ya kuweza kuamua kuachana na vitu na hizo biashara, pesa zako zipotelee kule, ama ujue vile utajitoa mapema, maana tuko katika kipindi cha mwisho na hivi karibuni Sunday law inatangazwa. Kwa hivyo Mungu atadeal kwa calamity, kwa njia ya calamities with the cities ambazo ziko against the word of God, ambazo zinaenda kinyume na mipango na utaratibu wa Mungu. Atadeal nazo. Cities will suffer na zitaweza kuona chemtabakoni. Wacha vile watu wanasema hao manyumba nimeona nyumba moja imeweza kubomoka kule Tanzania, ile nyumba ya biashara kubwa ya Kariakoo, yeah, na bado unasikia moto imechoma sehemu fulani. God is dealing with the cities. Mungu ana deal kwa njia hiyo, kwa raise the minds of people, waweze kuwa raise their mind, waweze kuelewa jinsi Mungu anavyotaka waweze kuishi kipindi hiki cha mwisho. Alafu inaendelea nasema ya kwamba, and yet they will not be visited in extremely of God indignation. Hawataweza kujiwa na hasira ya Mungu kwa wingi ama hasira kubwa. Kwa nini Mungu asikuje na hasira kubwa mara moja waangamize wote kama alivyofanya Sodoma na Gomora? Kwa nini asikuje na njia hiyo? Anasema hivi, because some soul will yet break away from the delusion of the enemy. Maana anajua, maana Mungu anaelewa ya kwamba kuna watu ambao watavunja mikataba hiyo ambayo walikuwa wamefanya na shetani, mikataba ya kujiingiza katika business za kishetani, business trade unions ambazo zimetengenezwa na majesusi. Anajua kuna watu wake pale ambao watakata mawasiliano. Alafu anasema and will repent and be treasuring. Anasema watatubu, anasema watatubu, anasema watawachana nazo, wataachana nazo. Because some soul will yet break away from the delusion of the enemy and will repent and be treasuring. Kundi hilo ambalo litaweza kujitenga, yani litaweza kujiokoa na hasira ya Mungu, litaweza kujiokoa na hasira ya Mungu. Hebu ngoja kwanza tuangalie biashara vile zinavyochomeka sasa hivi. Maandiko yanasema hivyo ndio Mungu anadili na cities ambazo zimeingia katika huasi. Watu wake wameingizwa pasipo kujua. Wengineo wako na mpango wa kuingia pasipo kujua. Kwa hivyo Mungu anadili nao kwa njia hiyo. Calamities, moto, anaruhusu moto unachomwa. Inasema hivi, angalia katika Maranatha 174.3 inasema, the judgment of God are on the land. Yani hukumu ya Mungu iko katika dunia. The wars and rumors of wars, the destruction by fire and by flood says clearly that the time of trouble which is to increase until the end is very near at hand. We have no time to lose. The world is stirred with the spirit of war. The prophecies of the Daniel chapter 11 is almost reached their fulfillment. Muona vile nasema? Mesema vizuri, the judgment of God are in the land. The wars and the rumors of wars, the destruction by fire and flood says clearly that the time of trouble, which is to increase until the end, is very near at the end. We have no time to lose. The world is stirred with the spirit of war. The prophecies Of the Daniel 11 have almost reached their final fulfillment. Nasema ya kwamba hukumu ya Mungu iko duniani. Yeah? The wars, rumors of wars, tetesi za vita, tunasikia habari za vita. Unapofungulia redio yako nasikia vita zinapigana sijui sehemu fulani, nasikia sijui sehemu fulani vita. The destruction by fire and flood, uangamifu wa moto umechoma mali za watu, umechoma biashara za watu, sijui floods, yeah? Maji yamevuka mipaka yao, yameangamiza watu. Clearly inasema mambo hayo yataweza kuendelea mpaka kipindi cha mwisho. Alafu inasema we have no time to lose, the world is stirred up with the spirit of wars. Hatuna wakati wa kupoteza. Dunia sasa, yeah, imejawa na roho ya kivita, the spirit of war. Alafu inasema kitabu cha Danieli sura ya 11 inaendelea ikitimia, iko karibu kutimia. Kwa hivyo tunaishi kipindi cha mwisho, tunaishi kipindi ambacho tunahitajika kujielewa sisi ni akina nani. Tunapofanya biashara tuelewe tunafanya biashara kwa njia ipi. Tunapojiunganisha na sako tuelewe sako hizi mwisho wake itakuwaje, tuelewe. Angalia dot 6 inasema in the last scene of this earth history war will rage, there will be pestilence, plagues and famine. The water of the deep will overflow their boundaries. Properties and life will be destroyed by fire and flood. Na ndio vitu ambazo zinaendelea sasa hivi. Hii moto hii yenye inachoma biashara si ya bure, my friend. Ni Mungu amekasirika. Na inasema, na quotation inasema in the last scenes of the earth history, yani katika tukio la mwisho ya kipindi hiki cha mwisho duniani. Imetaja pale pestilence, mateso, famine na maji kuvuka kingo zake, floods. Alafu imesema properties will be burnt with fire. Nasikia watu wanalia, oh, nimepoteza milioni zangu 10. Nilikuwa nimenunua mitumba ya 40,000 zimepotea hivyo. Nilikuwa nimeinvest hapa almost 20 million zimeenda. Watu wanalia, the properties of human will be destroyed by fire or by flood. Sitaweza kuangamizwa. Angalia, na Ellen White alionyeshwa, angalia vile alionyeshwa, alisema there passed before me a most wonderful representation during vision of the night. I stood on an eminence from which I could see house shaken like a reed in the wind, buildings. Anasema aliweza kuonyeshwa usiku, aliweza kuonyeshwa akaona manyumba zikitikiswa na zikichukuliwa na upepo kama kakaratasi, like a reed. Alafu anasema buildings great and small, nyumba kubwa na zile nyumba dogo dogo, were falling to the ground, zilikuwa zikianguka kama hiyo ya Kariokor na zinginezo ambazo zimeanguka, yeah? Kama ile iliyoanguka kule New York, New York 2001. Alafu inaendelea inasema nyumba za kifahari, hoteli za kifahari, theaters, hotels and homes of the wealthy were shaken and shattered out of existence. Ziliondolewa kabisa. Watu wanashangaa, oh, zimeenda zimeenda biashara, watu wamekufa. Hawajui ya kwamba it is the wrath of God. Hawajui ya kwamba ni hasira ya Mungu iko katika hali hiyo. Kwa hivyo tunaishi kipindi cha mwisho, wapenzi wasikilizaji. Tunahitajika kuelewa namna ya kujitayarisha na namna ya kukaa salama machoni pa Mungu ili tusijipate katika matatizo, ili wakati utakapokufa ujue ya kwamba umekufa katika in the right way, umekufa katika njia inayompendeza Mungu. Wengi wamekufa katika vifo vya migomo, wengi wamekufa katika vifo vya kutetea biashara zao katika circles. Lakini je, baada ya kufa utaenda wapi? Jiulize. Shetani ashateka ulimwengu, so we have to be very careful how to deal With the situation ambayo iko mbele yetu. Lazima tuelewe hiyo pia. Leo hujasikia watu wameuawa vifo visivyokuwa na sababu. Hebu angalia vifo. Unasikia mama wameuawa na watoto wake, unasikia sijui mzee aliua watoto wake, vifo. Yaani roho ya vita iko duniani. Na hiyo yote ilianzishwa wakati shetani alipounda the confederacies, the trade unions, alipoleta wazo la kuunganisha hawa, wakaanza kuvunja sheria za Mungu na kuvuka mipaka, kudhulumu wanabiashara wadogo, kudhulumu na kuwadhulumu watu ambao hawajiwezi, na kuwafungia bibaraka wale ambao wanajaribu kuinuka, kuwafungia njia za kuweza na wao kuinuka kufanya biashara. Mungu anaanza kukasirika na kuachilia mapigo. Angalia, hebu tuangalie hali halisi ya nyakati hizi za mwisho. Hebu angalia.
Tuelekee pwani sasa ambapo wafanyabiashara wa soko la Kongowea kaunti ya Mombasa wanakadiria hasara baada ya moto uliozuka usiku wa kuamkia leo na kuteketeza mali yao. Kulingana na serikali ya kaunti, hitilafu ya nguvu za umeme huenda ndio ilisababisha moto huo kuzuka, ila wafanyabiashara wanadai ni njama ya kuwafurusha katika sehemu hiyo. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Mwendo wa saa 4 usiku wa kuamkia leo, moto mkubwa ulizuka katika soko hili la Kongowea, hasara yake ikiwa dhahiri, huku wafanyabiashara wakikadiria hasara ya mamilioni ya fedha.
Hapa ninaposimama tayari ndio kibanda yangu ilikuwa hapa na imechomeka kabisa, nimeweza kuokoa hangers peke yake.
Patricia Chola ni mmoja walioathirika, hakuweza kusaza chochote kwenye biashara yake ya nguo za mitumba. Simu aliyopokea mwendo wa saa 4 usiku kwa soko kubwa zaidi pwani na kaunti ya Mombasa linachomeka, hasa sehemu ya mitumba na bidhaa kama vile magora ya vitambaa na eneo la kuuza makaa ilimtoa nyumbani mikiki mikiki. Ila alipofika karibu thuluthi moja ya sehemu ya soko ilikuwa imechomeka na wafanyabiashara wasiopungua 150 kuathirika.
Na tulishinda hapa mpaka saa 12 kulikuwa kuko sawa. Kufika kila kitu kimeisha, hata uwezi, you can't even save anything.
Sisi tuko na watoto wa form 1 tunatarajia waingie. Wataingia na nini? Na mwezi wa 8 tayari tarehe 2 wanatakiwa na waripoti.
Soko hili ni muhimu kwa biashara si tu Mombasa bali pwani nzima. Bidhaa zinazoingia bandari ya Mombasa huuzwa hapa, sawa na vyakula kutoka mataifa jirani ya Tanzania na Ethiopia. Ila zaidi ya saa 12 baadaye, moshi na moto bado ulikuwa unaendeleza hasira na kusababisha hasara. Sokomoko ilitokea pale wazima moto kutoka kaunti ya Mombasa walipofika na wafanyabiashara kuwatimua na mawe, kelele kiasi cha kuwalazimu wao kuondoka bila ya kuzima moto.
Gari ya kaunti tumeifukuza na sababu, kwa sababu wafanyabiashara ambao wako Kongowea sio wanafunzi wa primary wenye utawadanganya na peremende. Mara ya kwanza ilipoanza kuchomeka walikuja na gari ya empty, gari empty. Saa hii kila kitu kimechomeka, wanatuletea maji.
Na hii kitu kama ni ya kawaida, kwa nini sifanyike mchana? Kila siku inakuja usiku.
Wakati wote huo wafanyabiashara hawa sawa na nguo za mitumba walikuwa wanatizama, wengine wakikusanya kilichokuwa kimebaki, wasijue pa kwenda wala cha kufanya. Kulingana na serikali ya kaunti, hitilafu ya nguvu za umeme ndio chanzo cha moto huo. Hata hivyo, wafanyabiashara wanapinga kauli hiyo.
County government ambayo tulichagua sisi kama wafanyi biashara ndio leo hii inatunyanyasa kwa sababu wao wamemaliza uongozi wao.
Kama hatuko kwa right place, tuambiwe tuende mauko tunafaa, kwa sababu hatuwezi kuwachomekewa na tunasikia kuwa watu walipewa barua hapa, hawajatuambia hii barua ilikuwa nasemaje.
Ni mara ya tatu kwa sehemu ya soko hili kuchomeka, wengi wanaoendeleza biashara hapa wakidai kujikidhi kutumia mikopo, na sasa mtaji wao umegeuka na kuwa jivu na moshi uliotapakaa kila mahali na madeni yanawakodolea macho.
Alfajiri ya Ijumaa na moto mkubwa unazuka hapa katika soko hili la Gikomba na kuteketeza kila kilichoko katika barabara yake. Takriban saa 9 baadaye na moto ungali umezuka katika eneo hili. Hata kabla ya miale ya jua kuchomoza, iliyoonekana tena kwa mbali ilikuwa ni ile ya moto huu. Kwa haraka wafanyabiashara wakaamshana, kila mmoja akiomba kuwa kibanda chake kisifikiwe. Ikageuka kuwa asubuhi ya kuokoa chochote uwezacho, waliofika mapema wakifanikiwa kukabili ndimi kali za moto huo na kuokoa angalau kiduchu.
Waliobeba kwa mikono, waliofanikisha shughuli hii kutumia malori, wote nia yao ikiwa ni moja. Maafisa wa zimamoto kutoka kaunti ya Nairobi wakajiwasilisha hapa kwa haraka, ila moto huo ulionekana kuwashinda nguvu. Wakafuata mashirika ya kibinafsi sawia na wale wa shirika la NYS na vijana wa Sonko Rescue Team. Walipopata angalau nguvu za kusema nasi, wengi wa wafanyabiashara hapa walitamani iwe ndoto waamke.
Nimechomekewa na soko, nimechomekewa na vibanda zenye mama yangu aliniachia kama ndio usaidizi yangu.
Upande wa kwangu naweza ongea kama 200,000 hivi imeenda.
Hata hivyo, baadhi ya waokoaji walikuwa wakijitafutia riziki. Kundi hili la wananchi liliiba vifurushi vilivyokuwa vimewekwa hapa. Tazama jinsi mambo yaligeuka kuwa nyaranyara, kila mmoja akijiopolea stara.
Nasema
cha kutamausha ni kuwa umati huu kwa kiasi kikubwa ulizuia maafisa wa zimamoto kupenyeza mabomba ya maji. Waziri wa ugatuzi na uratibu wa serikali Mwangi Kiunjuri akitaja mkasa huu kama hujuma la kibiashara na hivyo uliwashwa kimaksudi.
Wa usalama wafanye uchunguzi na upelelezi wa haraka tuweze kuelewa kiini cha huyo moto ni nini. Kama huyo moto ulisababishwa na mtu, huyo mtu lazima ashikwe na apatiwe hukumu kubwa sana kwa kufanya mambo na madhambi kwa wananchi wa Kenya.
Aidha, Rais Kenyatta aliwaahidi kuwa serikali itawasaidia kujenga upya maeneo ya soko hilo yaliyoteketea.
Sasa tunaulizaje, tutakuwa tunashinda kitu moja kwa mwaka, tunachomekewa mara tatu, tutakuwa tunashinda hii maisha?
Yaani watu wengi tumejaribu kufikiria nini inachoma kwa hii soko, lakini tumekosa kupata jibu. Juu kila wakati inachomeka, inamaliza siku fulani inachomeka.
Wakizidi kujaribu kutafakari ni nini haswa kilisababisha moto huo, nao maafisa wa polisi wakiendeleza uchunguzi, wafanyabiashara hawa waliopoteza mamilioni ya pesa hapa sasa wameambulia kukusanya mabati yaliyotapakaa kote kutoa nafasi ya ujenzi upya kwa imani kuwa huenda watapata ufadhili na kurejesha biashara zao zilizofuka na moshi, angalau wapate faida tena.
Baini kiini cha mlipuko wa gesi katika eneo la mradi mtaani Embakasi hapa jijini Nairobi. Inaarifiwa kuwa mkasa huo ulitokea pale baadhi ya wafanyabiashara wanaouza gesi eneo hilo walipokuwa wakinunua gesi ya wizi kutoka kwenye trela moja. Na kama anavyoripoti Gatete Njoroge, simulizi ya mmoja wa wale walioshuhudia yaliyojiri kabla ya mlipuko imebaini kuwa tamaa ya dereva wa trela na wafanyi biashara hao haramu huenda ilisababisha vifo vya watu 7 huku zaidi ya watu 250 wakijeruhiwa.
Ongeziwe hizo magari sipite hii line.
Ni video iliyorekodiwa dakika chache kabla ya mlipuko kutokea Embakasi. Wakazi wakishauri walio na magari kusitisha safari yao.
Wewe ndio uko nayo gari? Eh. Unajua kuna nini ya gasi hapa?
Mmiliki wa gari la kwanza kuteketea anaonekana akishauriwa na wakazi kuzima gari lake nje ya lango la eneo la tukio. Kisha moto mkubwa unazuka. Mara moja moto unagubika eneo nzima, huku kila mmoja akikimbilia usalama wake. Baada ya dakika 10 hivi, harufu ya gesi ilitanda katika eneo nzima na aliwafahamisha waliokuwepo hapo waondoke, kwani hatari ingetokea wakati wowote.
Haiwezi. Haiwezi.
Haiwezi. Sasa ni mgoje hiyo kitu yote iishe.
Huyu driver wakati alitoa hiyo gas ni kama alishindwa kulock hiyo tanka. Akitoka kwa kampuni ndani, mimi nilimuona akitoka nje na alikuwa na bleed hiyo damu, akiambia watu kitu nimejaribu kwa uwezo wangu imenishinda na naona itakuwa disaster hapa.
Hayo yote ambayo umeyaona mpenzi msikilizaji yanatendeka katika ulimwengu wetu. Wewe na mimi tukiwa tunasikiliza leo, lazima tujioji, lazima tujisikilize. Na hujui kama ni nani ndio next kesho yake, hatujui. Hatujui. Kwa hivyo lazima tujue maisha yetu yako wapi. Are we safe? Are we safe? Hata kama tukifa, are we safe? Kwani waliokufa katika mlipuko wa gasi walijua ya kwamba watakufa hiyo siku? Yeah? So you have to be very careful, my friend. Hawakujua ya kwamba watakufa, walikuwa wametoka katika kazi zao za kawaida. Walioanguka katika lile jengo, walioangukiwa na jengo la Kariokor. Yeah? Wengi walikuwa na matumaini labda ya kuishi miaka 100 ama miaka 50, 20, miaka 10. Lakini je, ilifika? Haikufika.
So we have to be ever ready anytime, any hour, maana hatujui kesho yetu itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Vifo visivyokuwa na sababu, watu wameuawa. Roho wa Mungu anaendelea kuondoka duniani pole pole. Katika 8T 449.3 nasema, 8T 49.3 inasema, the Lord is removing his restriction from the earth, and soon there will be death and destruction, increasing crime and cruel evil working against the rich who have exalted themselves against the poor. Those who are without the protection will find no safety in any place or position. Human agents are being trained and are using their inventive power to put in operation the most powerful machinery to wound and to kill. Umeona vile tuko katika hali ya utata, tuko katika hali mbaya. Imesema ya kwamba Mungu anaendelea kuondoa roho wake duniani, na hivi karibuni tutaweza kushuhudia vifo na uharibifu, destruction itaongezeka, crime. Tumeona crime nyingi. Mtu sijui ameua msichana, walikuwa tu marafiki. Yeye alifikiria amepata sponsor kutoka Nigeria, ameenda naye kwa nyumba ili apate pesa, alikuwa anajitafutia pesa, mwishowe ndio huyu amekufa, ametupwa sijui kutoka kwa gorofa. Vitu za kutisha, crime, the increasing of crime itakuwa kipindi chetu cha mwisho. Evil working against the rich, mambo mabaya yataweza kutendwa na watu ambao ni matajiri sasa hivi. Angalia, alafu inasema mwisho wake, mawakala wa kibinadamu wamezoezwa na wanatumia uwezo wao wa uvumbuzi kuweka mitambo yenye nguvu zaidi ya kujeruhi na kuua. Kwa hivyo tunakaa kipindi cha hatari sana. Tunakaa kipindi ambacho watu hawana amani, hawana amani katika maisha yao, wakiona wanadamu wenzao wakijaribu kuinuka. Shetani hafurahii, maana nataka waweke katika laini moja, ili wakati atakapoweka alama yake ya mnyama, nyote muwe mmekubali, mmesikiliza, mko katika into one box. Tunasoma kitabu cha Timotheo. Tulisikia juzi kilipu nyingine ati kuna wadada ambao walikuwa wanaenda pale kujiuza pale Kileleshwa, wa Nigeria wanawaita, wengine wanalazimishwa kulala na umbwa, wengine wanaingiliwa hata sehemu ambazo hazifai, wengine wanaruhusiwa, wanalazimishwa kula kinyesi, kula mavi yao, wanaruhusiwa kufanya vitu vya ajabu hawa matajiri. Yaani upendo wa wengi umepoa kipindi hiki cha mwisho, maana the Spirit of God ameondoka duniani, anaendelea kuondoka. Je, akiondoka kabisa, wewe utakuwa umepokea neno lake? Utakuwa katika saidi gani? Wakati Roho wa Mungu atakapoondoka kabisa duniani, utakuwa wapi? Maana Roho wa Mungu atakapoondoka duniani kabisa, mwenye dhambi ataendelea kutenda dhambi na mwenye haki ataendelea kuwa mtakatifu. Sasa chunga sana my brother and my sister, baba yangu na mama yangu, elewa sauti hii inapokufikia, jitayarishe. Tafuta uso wa Mungu, tafuta mahali pa kufanya ibada yako, tafuta mahali ambapo utaweza kumtafuta Mungu ili uweze kujiweka tayari. Kama unafanya biashara, biashara zako mkabidhi Mungu. Kama unafanya chochote, mkabidhi Mungu akulinde, alinde watoto wako. Ukuwe mahali ambapo utamlilia Mungu usiku na mchana, ili wakati utakapoondoka duniani ama Mungu akitarajia, akipenda uwepo duniani, akulinde. Maana maandiko yamesema wale ambao watakuwa wamelindwa na Mungu, those who are not protected with God, with the Spirit of God, watapotea. Haijalishi watakuwa katika position gani katika serikali, watapotea, watapotea, watapotea na wataangamia. My friend, nyinyi hamjasikia mwanabiashara mkubwa amepatikana mwili wake ameuawa sehemu fulani? Mjasikia manager fulani ameuawa sehemu fulani? Maana ni roho ya shetani inafanya kazi kipindi hiki, inawahakikisha ya kwamba wale ambao hawaendani na sauti yake, hawachezi mchezo wake, wanauawa, na shetani anatumia wanadamu bila wanadamu kujua. So we are living in the world of the wickedness. Lazima tuwe careful. We have to place our soul in the hand of God. We have to place Our property ambazo Mungu ametupatia, our children, ourselves in hand of the Lord, and let the Spirit of God guide all our move. Mungu atuongoze. Mungu atuongoze sana. Angalia Timotheo naye alitabiri akasema hivi kwenye kipindi cha mwisho, sema hivi. 2 Timothy 3:1 inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Kitu cha hatari sana, nyakati za hatari, kulala na umbwa, Vitu za kutisha, watu wananyongana, watu wanauana kiolela holela kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mali. Zitakuwa ni nyakati za hatari. Nyakati hizi za hatari umetarajia wewe uishi aje? Nyakati hizi za hatari umepangaje wewe kuishi katika nyakati hizi hatari? Utaishije? Utaishije? Maandiko yanaendelea kusema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutamaa, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojua, wasiojizuia, hawawezi kujizuia, wakali, wasiopenda mema, hawapendi mema kabisa, kuua kwao ni jambo rahisi, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao hanasa kuliko kumpenda Mungu. Na ndio leo vijana wengi wamejiingiza katika hanasa, starehe, wanasurutishwa mpaka kufanya mambo ambayo haistahili, mambo ambayo hayaendani na asili za mwili, kwa sababu ya kupenda anasa. Ridhika na kile ulicho nacho, ridhika na kile ambacho uko nacho. Mungu ako na sababu kwa nini amekuruhusu pitia hali kama hiyo. Mungu ako na sababu kwa nini hajaruhusu uwe na gari, uwe na duka, uwe na kitu ambacho unakitamani. Mungu ako na sababu kwa nini haja achieve your dream. Be patient na umwambie Mungu akuongoze, akuongoze. Usijiongoze na fikira zako, anasa isikuongoze. Mwili wako usikuongoze. Wacha matumaini na mipango ya Mungu itimie katika maisha yako kama yeye alivyopanga. Maana tunaishi katika nyakati za mwisho. Wale ambao wataongozwa na miili yao watajipata katika hali mbaya. Wale ambao wataongozwa na anasa watajipata katika situation mbaya. Wale ambao wataongozwa na marafiki, maandiko yanasema watu watakuwa wenye kujipenda, hawatajali rafiki yake, hawatajali. Anaweza akakuuza mahali popote anapotaka, anaweza akakufanyia chochote anachotaka. Maandiko yanasema watakuwa wenye kujivuna, wapendao hanasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa uteuwa, lakini huku wakikana nguvu za Mungu. Utaona ati ni Wakristo, ati mnashiriki na yeye kwa kanisa, mnafanya na yeye ibada, lakini kumbe hana uteuwa ndani yake. Ni uteuwa wa juujuu, wa kimdomo, lakini kwa ndani yeye ni umbwa mwitu. Kaa macho my friend, let us be sober. Katika Mathayo 24 mstari wake ni wa 12 inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Maasi yamekuwepo mpenzi msikilizaji. Maasi, biashara za watu zikichomwa, watu hawana tumaini tena na watu wanadamu wenzao, lazima upendo wa wengi utapoa. Je, utaishije kipindi hiki? Wewe upendo wako utapoa pia, ama utaendelea kuwa na upendo ambao utaweza kuwasaidia wale wasiojiweza? Maana upendo utokao mbinguni haupoi, lakini upendo unaoongozwa na hisia na wanadamu utapoa kipindi hiki cha mwisho. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo tumeelewa ya kwamba watu wa Mungu wanafaa kuwa macho sana, tunafaa kuwa macho sana, na pia hatufai kupatikana kwa migomo, especially migomo, my friend, haufai kupatikana hapo. Katika kitabu ni cha Maranatha 182.1, najua unapata watu ni mtu ni Mkristo na bado naye ameweka sufuria kwa kichwa, amebeba mawe, ati haki yetu, haki yetu, ameweka sufuria kwa kichwa. Wewe, Kristo ndio haki yetu. Kristo ndio haki yetu. Haki yetu haipatikani duniani, haki yetu inapatikana mbinguni. Wacha mwenye haki atutetee, lakini sio wewe my friend. Mtu wa Mungu hapatikani huko. Wengine wamekufa kwa migomo. Ulimwengu inasema he is a hero, He is a hero, yani alikuwa ni jasiri, alikuwa ni legend, our hero. Lakini yeye ni hero katika ulimwengu. He is a hero in this world. He is a hero katika kutenda na kutetea haki za binadamu duniani. Lakini je, mbinguni ako hero? Ako hero? Hiyo ndio swali ambayo tunafaa kujiuliza. Haki yetu inapatikana mbinguni. Kristo ndio haki yetu. Wacha Kristo atutendee haki. Na Kristo ameahidi atatulinda nyakati hizi za mbaa za uovu. Licha ya kuwa biashara itakuwa mbaya, licha ya kuwa hali ya hewa itakuwa mbaya, licha ya kuwa mambo yatakuwa magumu, Kristo ameahidi kuwalinda walio wake. Katika kwenye kitabu cha Isaya, unaposoma Isaya 33, hebu tuisome. Kristo aliahidi. Kwa hivyo the only thing ambayo sisi tunafaa kufanya, it is to trust God na kumwamini atuongoze kipindi hiki cha mwisho. Angalia, lakini usidhubutu wewe Mkristo wa kweli unayetarajia kwenda mbinguni, usidhubutu kuweka sufuria kwa kichwa, usidhubutu kubeba mawe, usidhubutu kuinua mabango imeandikwa we need our rights, yeah, mabango. Wewe lazima sisi tumuinue Kristo, hatupatikani hapo. Angalia vile Kristo aliahidi 33 mstari wake ni wa 16, inasema hivi. Angalia, nasema huyo ndiye atakayekaa juu majabali, ni ngome yake, hatapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Mungu ameahidi, amesema tutalishwa, tutalishwa na yeye, tutalishwa na yeye, tutalishwa na yeye. Kwa hivyo hatufai kupatikana kwa migomo. Inasema hivi katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wake ni wa kwanza, inasema hivi: usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako mmoja pamoja na waovu, kuwa shahidi wa udhalimu. Usikubali kuwa shahidi wa udhalimu, my friend. Usikubali, usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno la, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeuka kando na kuandamana na mkutano ili kupokea hukumu. Usifanye hivyo my friend, Mungu amekataa. Usifanye hivyo, usifanye hivyo my friend, usifanye hivyo. Just remain in your position and believe God will open your ways. Mungu atafanya miujiza kulinda watu wake kipindi hiki cha mwisho. Amekasema tusifanye hata kutoa ushahidi, kusema na ni kweli niliona. Wewe just remain silence. Mambo ya dunia tuachie watu wa dunia wafanye, wacha waende migomo yao, wacha waandamane. Watu wa Mungu wanamlilia Mungu. Wewe unaona wengi wameenda kwa migomo wamekufa, haki yao itakuwaje tena wakati wamekufa? Wamekufia kule, wazazi wanalia. Ti mtoto wangu ako anaenda kwa maandamano, mtoto wangu na alikuwa anaenda maandamano na amepigwa risasi amekufa. Wanaacha wazazi wakiwa kwa machozi, wanaacha ndugu zao wakiwa katika kinywa wazi. Kwa hivyo sisi hatufai kupatikana hapo. Wewe Mkristo ukipigwa risasi hapo, utaenda kusemaje mbinguni? Ulikuwa unatetea ufalme wa nani? Utaenda kusema nilikuwa natetea unga imepandishwa bei? Na maandiko yalisema usishughulike na mambo ya dunia hii. Usishughulike kukitafuta chakula ambacho kinaharibika, bali tutafute chakula ambacho kinadumu. Wewe umepigwa kwa risasi kwa sababu ya chakula ambacho kinaharibika, utaenda kujitetea aje mbinguni? My friend, tusipatikane hapo. Katika Maranatha 182.1 inasema hivi: those who claim to be children of God are in no case to bind up with the labor unions that are formed. Maandiko yamesema hatufai kupatikana hapo katika miunganiko ya trade unions, business committee, hatufai kupatikana hapo, that are formed, ambayo imeundwa, or that shall be formed, na ambayo itakayoundwa. This the Lord forbid. Nasema this the Lord forbid. Mungu amepiga marufuku hilo, hatufai, hatufai, amepiga marufuku. Cannot those who study the prophecies see and understand what is before us? Lazima tuweze kuwa macho na kuelewa ni nini kinachoendelea katika ulimwengu wetu, katika kizazi chetu, ni nini kinachoendelea. Kwa hivyo Mungu amepiga marufuku, amesema hatufai kuwa hapo. Angalia pia tunaposoma Katika Maranatha.5 dot yake 5, angalia 182.5 nasema these unions are one of the signs of the last days. Sisi tunafaa kuangalia tu hii matukio, hii maandamano kama the signs of the last days. Tukiona inafanyika tujue basi tunaishi kipindi cha mwisho. Alafu inasema men are binding up in bundles ready to be burned. Maandiko yanasema wanaume wanajikusanya kwa matita matita tayari kwa kuchomwa. Maana wamejisanya katika matita hayo, hawajakusanya ili kufanya biashara ya haki wala kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Tunaona maandiko yanasema are ready to be burned. They may be church members, na pia nasema wanaweza kuwa ni watu wa kanisa, but while they belong to these unions, lakini wanapokuwa sehemu ya miunganiko hii, they cannot possibly keep the commandment of God. For inasema hawawezi wakalinda amri za Mungu. For to belong to these unions mean to disregard the entire Decalogue. Yani inasema wale ambao watajiunganisha hapo na kuwa pale, inamaanisha wamevunja sheria zote za Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu hawafai kupatikana hapo, hawafai kupatikana hapo, hawafai kupatikana hapo. Hiyo ni maandiko, na kama uko hapo ujue vile utajitoa, vile utajinasua. Tuanze kumtegemea Mungu mapema, usije ukalia baadaye wakati sandalo imetangazwa, oh, nitatokaje? Oh, my friend. Na wale ambao watajiunganishwa wakati sandalo inatangazwa, hao wataona tu biashara inaendelea kama kawaida, hawatajua what is happening. Kwani wewe utakuwa una control hiyo biashara? Si wewe. Si utangojea wapokee pesa. Either waache kukubaliana na hiyo mfumo ama uendelee. My friend, Roho Nabii imeshatuonya watu wa Mungu, aswa kwa wana matengenezo, they have to be very careful. They have to be very careful. Mungu atusaidie sana.
Mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware amekamatwa na anazuiliwa katika makao makuu ya DCI hapa Nairobi. Mshukiwa huyo alikamatwa katika nyumba moja huko Kware akiwa na kadi kadhaa za simu. Idara ya upelelezi kuhusiana na masuala ya uhalifu na vile vile jinai inasubiriwa kutoa taarifa kuhusu kupatikana kwa miili zaidi kwenye timbo huko Kware mtaani Pipeline hapa Nairobi. Tunaarifiwa kwamba DCI watakuwa wanazungumza na wanahabari wakati wote kuanzia sasa. Mwanahabari wetu Franklin Wala yuko kule, tutakuwa tunaungana naye moja kwa moja kutupasha mengi kuhusiana na matukio ya hivi punde, kukamatwa kwa mshukiwa mkuu kwenye mauaji haya na vile vile jitihada nyingine za upelelezi zikiwa zinaendelea, na pia tutakuwa tunafuatilia kwa makini kuhusiana na upasuaji wa miili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mauaji hayo. Kwingineko ni kwamba idadi ya miili iliyotolewa kutoka kwenye timbo eneo la Kware mtaani Pipeline hapa jijini Nairobi imefika 9 baada ya sehemu ya mwili mmoja kupatikana hii leo. Haya yanajiri huku polisi wakisema wanachunguza uwezekano wa mauaji haya kusababishwa na makundi ya itikadi, mauaji ya kupangwa au kisa cha uavyaji mimba. Franklin Wala anatuarifu zaidi.
Maafisa wa kitengo maalum cha kuchunguza mauaji wakiongozwa na Martin Nyaguto wanazingatia uchunguzi wao kwa mambo matatu: kutegua kitendawili cha miili kupatikana kwenye timbo la Pipeline hapa Nairobi. Uchunguzi wa polisi unataka kubaini uwezekano wa iwapo mauaji yalitokana na itikadi za imani potovu na mauaji ya kupangwa. Pia maafisa wa DCI wanakusanya taarifa muhimu kutoka maeneo hayo ya Eastlands na viunga vyake, kusaka taarifa ya iwapo kuna hospitali yeyote au kundi la watu wanaoendesha shughuli za kuwasaidia wanawake kuavya mimba.
If you look at the way the bodies have been disguised and packaged, all the same. If you look at the place the bodies were thrown into the dump site, just one spot, I get the same. So what are we really looking at? Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Are we dealing with serial killers that are also associated with criminal activities? Or even could we be dealing with rogue medical practitioners that are dealing with criminal activities?
Polisi wana kizungumkuti kuelewa ni vipi mili yote iliyotambuliwa kwenye timbo hili ni ya wanawake wa miaka 18 hadi 30.
Kufika sasa idadi ya miili iliyotambuliwa eneo hilo ni 9 baada ya sehemu nyingine ya mwanamke kupatikana.
To ensure a fair and biased investigation, I have moved the officers from Kwale Police Station. In these difficult times, we stand with the community and remain committed to uncovering the truth and bringing those responsible to justice.
Kulikuwepo pia na hii familia iliyodai kuwa na ndoto iliyowasaidia polisi kutambua miili hapa. Jamaa wa familia hiyo ni miongoni mwa watu ambao wamehojiwa na polisi. Familia hii ya Josephine Owino Mulongo imeandamana na maafisa wa DCI kufika katika hifadhi ya City kukagua baadhi ya miili iliyoko hapa.
We interviewed her sister, who confirmed to us that Josephine indeed disappeared on 26th of June. At around 9 a.m. while she was at home, she received a call from a male person. And she told her sister, "I'm going to meet my friend." And from her observation, she was not at any level of distress. And she was comfortable with the caller, and she left, only for her to disappear later in the evening within Mukuru slums. So that is an aspect we are also investigating.
Miili yote iliyotambuliwa inahifadhiwa katika hifadhi ya City ikisubiri kufanyiwa uchunguzi wa maiti kesho. Baadhi ya miili ni vipande na itahitajika uchunguzi wa DNA kubaini jamaa zao. Kwa sasa Wakenya wanasubiri ripoti ya uchunguzi kubaini hali iliyopelekea mauaji haya na njama iliyotumiwa na wauaji kutupa miili hapa. Kutambuliwa kwa miili katika mgodi wa Pipeline hapa jijini Nairobi kumeweka bayana pengo kubwa katika shughuli ya ukusanyaji wa taarifa za ujasusi hapa nchini. Hivi sasa serikali inasema itahakikisha uchunguzi wa kina umeendeshwa dhidi ya tukio hilo.
To conclude the investigations within 21 days. Furthermore, we are committed to ensuring transparency throughout the post-mortem examination process by collaborating with the relevant stakeholders, including the media and the civil society.
In terms of the success of any investigation, 70% of the success of any investigation is how do we examine the crime scene. So if we don't preserve that crime scene, if we allow members of the public to contaminate the crime scene, then we may not be very far. So please allow us to proceed professionally.
Kunao wasiwasi ya kuwepo kwa miili zaidi katika mgodi huo.
Na mtazamaji, jioni ya leo maafisa wa upelelezi wanaendelea kumhoji mwanamke mmoja anayedai kutekwa nyara na mama mmoja pamoja na binti wawili waliopatikana wameuawa hapa Nairobi na Machakos. Aidha, polisi wanamtafuta mshukiwa mkuu wa mauaji haya anayeaminika kuwa dereva wa gari lililohusishwa na mauaji, huku pia wakichunguza uwezekano wa mzozo wa kifamilia. Na kama Franklin Wallah anavyoarifu, wafanyabiashara na wakazi Eastleigh waliandamana wakitaka kukamatwa kwa washukiwa.
Dukuduku na upelelezi wa polisi umefichua jinsi mshukiwa wa mauaji ya Amina Abdirashid, Nuseiba Abdi na Waris Daudi alivyozunguka jijini Nairobi akitafuta sehemu za kutupa miili za watatu hao. Inafichuliwa baada ya mshukiwa kuwateka nyara watatu hao, alizunguka nao maeneo ya Eastleigh na kuwapeleka kwa chumba fulani alikowachinjia. Data ya simu ya mmoja waliouawa inaashiria simu ilikuwa kwenye barabara ya General Waruinge, barabara ya Hombe na ikazimiwa Pangani. Baada ya mauaji, mwili wa Nuseiba ulitupwa Bahati. Gari alilokuwa akitumia lilionekana kwenye barabara ya City Park alikomchukua mama fulani baada ya kuutupa mwili wa Amina hapa. Baadaye alielekea South C kutupa mikono aliyokuwa amekata ya Waris Daudi. Mikono hiyo imepatikana leo na kupelekwa chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Kutoka South C, mshukiwa alifika Chumbi Machakos kutupa mwili wa Waris Daudi. Uchunguzi wa polisi ukionyesha kuwa aliweka mafuta na kutumia M-Pesa, ila nambari iliyotumika ilizimwa baadaye. Kunaye mama anayehojiwa na polisi na ambaye anadai vilevile alikuwa ametekwa nyara pamoja na waliouawa. Mama huyo wa asili ya Kisomali anadai alijiokoa baada ya waliomteka nyara kulipwa pesa za ukombozi. Polisi wanachunguza taarifa yake kubaini ukweli wa madai yake.
Mume wa Waris Daudi yuko Uingereza kwa shughuli za kikazi akiishi na mkewe wa pili huko. Polisi pia wanachunguza mienendo ya mke huyu aliyekuwa nchini hivi majuzi kabla ya kurejea Uingereza. Wakati wa wafanyabiashara mtaani Eastleigh waliandamana na kufunga biashara kwa muda wakitaka serikali kuwakamata washukiwa wa mauaji haya ya kikatili. Polisi wamefika eneo hili kulikotambuliwa mwili wa Waris Daudi kutathmini hali ya ni vipi mwili huu ulisafirishwa kutoka mtaa wa Eastleigh na kufikishwa eneo hili, eneo la Chumvi, kaunti ya Machakos.
Tunapoendelea, kwa hivyo lazima pia tuweze kuwa macho sana. Tunapoendelea chini yake inasema vyama vya wafanyakazi na mashirika ya ulimwengu ni mtego, jiepushe nao. Hii ni quotation hii. Inasema jiepushe nao, jiepushe nao. Ndugu, usiwe na uhusiano wowote nao kwa sababu ya miunganiko na mashirikisho hayo. Hivi karibuni itakuwa ni vigumu sana kwa taasisi zetu kufanya kazi zao mijini. Umeona? Nasema itakuwa vigumu sana sisi kufanya kazi zao. Ni wakati gani itakuwa vigumu kufanya kazi zao? Wakati watakapokuwa wame enact the laws ambazo zitakuwa ni ngumu pia kwetu. Tutaona hizo sheria zitakuwa zinatukandamiza. Yeah? Kwa hivyo lazima tuanze kufikiria mapema. How are we going to deal with this situation? Yeah? Lazima tufikirie. Tena maandiko yamesema tujiepushe. Quotation inatuonya, inatuambia tujiepushe. Tujiepushe nao. Alafu inasema waelimisheni watu wetu watoke mijini na kuingia nchini ambapo wanaweza kupata kipande kidogo cha ardhi na wajitengenezee makao wao na watoto wao. Kwa hivyo pia namalizia chini yake inasema tuandae maisha yetu, tuwatoe watoto wetu katika miji na familia zetu, tukue angalau na kipande kidogo, tuweze kuwa na sehemu ambayo tutalisha watoto wetu mahali salama. Angalia ushauri ambao tunapewa. Kwa hivyo pia hatufai kuweka mawazo yetu mijini, my friend, hatufai. Kwa hivyo tumekatazwa kujiunganishwa na ma trade unions, na pia tumekatazwa kuweka mawazo yetu huku na kujenga, maana wakati tumejiunganisha na trade unions itakupelekea wewe kusema wacha ninunue kanyumba kamoja hapa, maana nafanya fanya biashara, wacha ninunue. My friend, hapana. Fanya biashara katika mijini, lakini kuwa na shamba lako ushago nyumbani, my friend. Siku zinakuja za hatari hapa mbele ambazo chama ambacho uko ndani hakitakusaidia. Maana ili kukusaidia lazima ukubali kucheza wimbo wao, lazima ukubali kufuata sharti lao. Kwa hivyo jiprepare saa hii, saa hii, hata kama utakuwa kwa hivyo vyama saa hii, pesa unapopata jenga nyumba huko. Iko siku ikitanuka itabidi umeachana na kama ulikuwa na gari huko utawacha. My friend, hiyo nakwambia na mapema. Labda huwa umpendi Mungu. Inasema hivi, inaendelea kusema hivi, na tunasoma ukurasa wake ni wa 5. Inasema kutakuwa na ugomvi na machafuko katika miji kiasi kwamba wale wanaotaka kutoka mijini wasiweze. Kuna siku inafika hawataweza, ndio nasema saa hii jiprepare. Kutakuwa na ugomvi na machafuko katika miji ili wale ambao watakuwa katika miji watataka kutoka lakini hawataweza. Hawataweza. Inaendelea nasema dot 6. We are not to locate ourselves where we will be forced into close relation with those who do not honor God. Imesema hatuwezi tukaendelea kuweka kurelocate ourselves, yani kujiweka, yani kusema hapa ndio nitaishi. Hapa ndio himaya yangu. Imesema tusiweke himaya zetu mahali pamoja na wale ambao tunajua hawamheshimu Mungu. Kuna siku watavunja sheria yake na watakataa na watatukandamiza pia sisi tuabudu kama wao. Maandiko yamesema hatufai kuweka mawazo yetu pamoja na wao kuhusiana na hali ya maisha yetu ya kuishi. Haifai. Imesema we are not to locate ourselves where we will be forced, where we will be forced into close relation with those who do not honor God. Alafu inasema a crisis is soon to come in regard to the observance of Sunday. Imesema migogoro inakuja, crisis, migogoro inakuja, migogoro inakuja hivi karibuni Kuhusiana na maadhimisho ya Sunday Law. Kwa hivyo lazima sisi tujitayarishe kama watu wa Mungu, tusipatikane pale. Pia tunapotoka katika miji tunaandaa watoto wetu vizuri kule, maana watoto wa miji sasa hivi wameharibika, wamejua mambo ambazo watoto wa 90s hawako wanajua, wamejua mambo ambazo watoto wa 80s hawako wanajua. Tunaona leo watoto wameingia katika mambo ambayo ni ya kutisha, mambo ya ajabu, wanaongea vituko, mambo za kutisha, wanaongea kama watu wazima. Kwa hivyo pia itakuwa ni njia moja ya wewe kuandaa watoto wako, kuwaweka katika sehemu ya kumcha Mungu, wajifundishe the nature, wajifundishe mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Ndugu zangu, let us raise our mind, tuamshe hisia zetu kuhusiana na tukio hili la kuhama mijini. Licha ya kuwa tunakaa katika miji, tunafanya biashara katika miji, si vibaya. Na Roho Nabii nasema tufanye kazi katika miji na kufanya kila kitu katika miji, lakini tukumbuke ya kwamba siku inakuja ambayo miji hii kukalika itakuwa ni balaa, na pia nasema kuna siku kutoka itakuwa ni balaa. Kwa hivyo maadamu itwapo leo uko na nafasi, tengeleza nyumbani, tengeleza nyumbani, peleka familia, anza kujiandaa mapema ili usije ukalia baadaye. Imesema katika CL 8.8.2 inasema there are no reason why we should not bind. There are a reason why we should not build in the cities. Kuna sababu kwa nini tusijenge katika miji. In these cities God's judgment are soon to come. Inasema katika miji hii hasira ya Mungu inakuja, inakuja. Oh, nataka kujenga nyumba na himaya yako mahali ambapo hasira ya Mungu inakuja. My friend, hapana, usifanye hivyo. Kuwa na sehemu mahali, my friend, kuwa na sehemu. Na ninapofundisha hivi sisemi ya kwamba sasa I'm instructed, yani nawaamurisha mtoke. Hapana, kila mtu ako na providence yake, vile Mungu atamtoa. Mimi natoa tu onyo na kuambia tu vile mambo yatakavyokuwa huko mbele. Wewe sasa uanze kujiprepare na kuomba Mungu akusaidie. Kila mtu ako na njia yake ya kutoka, sio wote. Lakini sisi lazima pia tufundishe kama ilivyo. Lazima tufundishe watu wazingatie ushauri huo kama ulivyo, ili Mungu awafungulie njia, waanze kumuomba Mungu awafungulie njia, awafungulie milango waweze kwenda katika sehemu zao. My friend, let us be careful on this matter. Lazima tuwe macho sana, na lazima pia tuelewe namna ya kudeal na hii issue. Usianze kudeal nayo kienyeji kienyeji na fikira, we have to use a lot of knowledge. Lazima tutumie hekima nyingi katika swala hili. Swala hili, kama Mungu hajakufungulia nafasi ya kuondoka, zidi kumuomba Mungu, usiondoke alafu kesho anze kusema wacha nirudi miji tena. Hapana. Omba Mungu ukitoka utoke ukiwa na mahali pa kukaa, ili utakapokuwa pale uko salama, usikuwe na wazo la kurudi tena katika miji. Mungu atusaidie sana. Katika CL 3.3, CL 6.3 inasema through the working of trust and the result of the labor unions and strikes, the condition of life in the city are constantly becoming more and more difficult. Inasema kulingana na migomo na mipango ya trade unions, inasema maisha ya mijini itaendelea kuwa ngumu kwa watu wa Mungu, itaendelea kuwa ngumu. Kuna wengi hawezi wakanijua wakanifahamu saa hii, lakini watafahamu ile siku watajipata kwa mtego. Imesema maisha yataendelea kuwa ngumu. Inasema serious trouble are before us. Maandiko yanatuonya, yanatuambia taabu kubwa iko mbele yetu, taabu kubwa iko mbele yetu. And for many families removal from the cities will come as a necessity. Inasema lazima necessity. Inasema lazima familia mingi ziondolewe katika miji. Ikiwezekana ziondolewe katika miji. Na kila mtu ako na njia yake na mpango wake wa kuondoa familia yake katika miji. Endelea kuomba Mungu akusaidie. Usiseme sasa juu nimesikia ikifundishwa hivyo, wacha sasa niache kazi, nichukue familia yangu niende nyumbani. Wewe kuwa na mpango wako kama mwanaume, kama familia, mkienda mtakula nini? Mtafanya nini? Omba Mungu akuongoze kwa kila jambo, utoke ukiwa na mpango. Usitoke alafu baadaye uende kufia huko, my friend. Usijiletee taabu kabla ya taabu. Hiyo itakuwa ni kesi yako mwenyewe.
Sio ya mhubiri ama sio ya roho nabii, hapana. Wakati roho nabii anaposema lazima familia ziondoke miji ikiwezekana, ziondoke, haimaanishi mtoke tu pupu pupu kama kuku vile inavyotoka kwa nyumba yake, hapana. We have to have plan and let God leads. Alafu baadaye inasema kwa nini tuame katika miji? Maana tayari tumeshaona ya kwamba kuishi mijini itakuwa ni taabu kwa watu wa Mungu. Katika LDE 28.2 inasema God has a purpose in permitting these calamities to occur. Mungu ako na sababu kwa nini aachilie majanga haya yatokee. They are one of his means of calling men and women to their sense. Hata inafanyili Mungu wate wanaume na wanawake wajirudie, yani wamrudie Mungu, waamke katika mawazo yao. They come back in their senses. Waweza kuelewa, kumbe tumepotea, kumbe tuko katika njia mbaya, kumbe tunafaa tumwabudu Mungu. Wanapoona calamities, wanapoona nyumba zinamea za biashara, floods, earthquakes, mambo ya kutisha, migomo, wao hawafai kuwa sehemu ya kusaidia hiyo migomo na mambo haya. Wanafaa kuwa their sign, wanafaa kuna kisha waanze kujiprepare mapema, waanze kuona it is the time to move out of cities. Wanapoona calamities, wanapoona the consuming of fire consuming, wanapoona biashara zinakuwa consumed with fire, wanapoona mali za watu, the properties, mali za watu zinachomeka, wanasema basi sisi hatuko safe, it is time to prepare ourselves to move out of cities. Hiyo ndio maana ya the country living. It is your time to prepare how to move out of the cities. Kwa hivyo tujipange sana wana wa Mungu, na tuzidi kuomba Mungu sana ili tuweze kujiweka tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana wetu Yesu hewani. Maana wengi watalia. Yesu anasema wengi wataniambia siku ile ile, tulifanya unabii kwa jina lako, tulihubiri sana, tukafanya mambo mema, lakini Yesu atawaambia sikuwajua. Maana hawakuelewa ni nini wanafaa wafanye kipindi hiki cha mwisho. Lazima tuelewe ni nini tunafaa kufanya kipindi hiki cha mwisho. We have to know how to prepare ourselves. We have to know how to be near to God. Lazima tuelewe namna ya kuwa karibu na Mungu. Lazima tuelewe. Mungu atusaidie sana. May God bless you and have a wonderful day. Let us meet in another episode. Tupatane katika fundisho lingine. Na pia usikose kujiandaa kwa ajili ya kuhama mijini, kwa ajili ya kuhama miji, kwa ajili ya kujitayarisha kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo hewani. Mungu atusaidie sote. Pia tuombee mkutano wa Tanzania ambao utafanyika hivi karibuni, na tuendelee kusupport mkutano huo. May God bless you. Wacha tupate wimbo ambao utatufungia, alafu tuwe wenye kumaliza. Mungu awabariki sana mnaposikiliza wimbo huu.
Siku zimepita, zimetesa wengi, kumekuwa vita, upotovu mwingi, majali, majali, maafa, magonjwa na tauni. Neema ya Bwana imetunusuru. Siku zimepita, zimetesa wengi, kumekuwa vita, upotovu mwingi, majali, majali, maafa, magonjwa na tauni. Neema ya Bwana imetunusuru.
Utukuzwe,
utukuzwe Bwana wetu, umetulinda, katuvusha bahari ya shari.
Hatunge,
hatungeishi mpaka leo, usingeshika kasia ya maisha yetu.
Utukuzwe,
utukuzwe Bwana wetu, umetulinda, katuvusha bahari ya shari.
Hatunge,
hatungeishi mpaka leo, usingeshika Kasia ya maisha yetu. Ninapofikiri maisha ya watu waishi maisha ya utusitusi, wanaporomoka kwenye kingo za dunia, hawana tumai kwa wokovu wao. Ninapofikiri maisha ya watu waishi maisha ya utusitusi, wanaporomoka kwenye kingo za dunia, hawana tumai kwa wokovu wao.
Utukuzwe,
utukuzwe Bwana wetu, umetulinda, katuvusha bahari ya shari.
Hatunge
Hatungeishi mpaka leo, usingeshika kasia ya maisha yetu.
Utukuzwe,
utukuzwe Bwana wetu, umetulinda, katuvusha bahari ya shari.
Hatunge
Hatungeishi mpaka leo, usingeshika kasia ya maisha yetu. Wengi wanaishi kwa kuombaomba, wengine waishi maisha ya wizi,
wengine
wakora na wengine matapeli. Mungu wa neema, saidia watu. Wengi wanaishi kwa kuombaomba, wengine waishi maisha ya wizi,
wengine
wakora na wengine matapeli. Mungu wa neema, saidia watu.
Utukuzwe,
utukuzwe Bwana wetu, umetulinda, katuvusha bahari ya shari.
Hatunge
Hatungeishi mpaka leo, usingeshika kasia ya maisha yetu.
Utukuzwe,
utukuzwe Bwana wetu, umetulinda, katuvusha bahari ya shari.
Hatunge
Hatungeishi mpaka leo, usingeshika kasia ya maisha yetu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.